Iambie nafsi yako, acha upuuzi. Mimi sio wa hivyo. Unamuwaza mtu mpaka anaingilia utendaji wa kazi zako. Huo si uenda wazimu? Wakati sisi tunawaza habari ya ukiniamsha saa 7 za usiku mimi nawaza morning glory nitakwenda kuhubiri nini? Wewe umekaa unamuwaza mtu. Tena wengine mnawaza waume za watu. Na wewe una mumeo hapa hapo kitandani, unamwaza wa mtu siku kucha. Wengine mnawaza wake za watu. Anawaza mke wa mtu. Mwingine nilikutana naye akaniambia, mimi bwana sijui ilitokea bahati. Mimi wanawake wenye figa hii nikiwaona nachanganyikiwa. Wengine ananiambia, yani nikifika mahali, yani kwa yule bwana nimekufa nimeoza. Yeah. Umekufa umeoza. Umewahi kwenda sakatri, umewahi kwenda pale hospitali ya Ocean Road ukakuta watu waliooza na kansa? Na hicho unachokiomba unakiomba nini? Nimekufa nimeoza. Mwingine utendaji wake wa kazi haupo, anamwaza mumewe tu. Saizi atakuwa na nani? Mna watoto watatu. Na mwingine na wanawake wengine mpone hapa. Saa zote ni kuwasumbua waume zenu. Kama ungekuwa unanipenda, kama ungekuwa unanipenda. Delila wewe ushindwe kwa jina la Yesu. Haupendwi. Yaani una wasiwasi wa kupendwa. Hata kama alikosea sasa akakupenda zamani hizo, ili mradi umeshaingia ndani, atakupenda kwa lazima, atake asitake. Swala wewe ni kusimama kama mama. Lakini mambo ya kuimba hunipendi, hunyenyenyenye, huo ni umbea.